Kabla ya siku mbili kufariki kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimtaka Sayyiduna Ali bin Abi Talib pamoja na Al-Fadlu bin Al-Abbas radhiallahu anhuma wamsaidie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili waweze kumfikisha katika msikiti. Na taban masahaba wawili kama hawa wakajaribu kumsaidia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja akiwa kushotoni kwake na mwingine akiwa kuliani kwake, mpaka wakamfikisha katika msikiti, hali ya kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaburuta miguu yake, hawezi kusimama kwa sababu ya maumivu na hali yake ilivyodhofika kwa sababu ya maradhi yaliyokuwa yamemshambulia. Baada ya Mtume kufika katika msikiti, akakalishwa juu ya mimbar, na huku akiwaambia Waislamu waliokuwa katika msikiti huo, ayuhannas, enyi watu, man kuntu shatamtuhu, yoyote yule ambaye atakayekuwa nimemtukana, au dharabtuhu, au nilimpiga, au adhaituhu, au nilimuudhi katika maisha yangu, au akhadhtu shay'an min malihi, au nilichukua kitu chochote kutokamana na mali yake, falyaktaswa minni, basi na aje atukue kisasi. Ikiwa ni mali yake nitamregeshea, ikiwa nilichukua kwa dhulma basi nitamregeshea, na ikiwa labda nilipiga mwili wake basi mwili wangu huu uko hapa, aje apige, na ikiwa ni kisasi chochote niko tayari kupokea kisasi kama hiko, au niko tayari mtu aje achukue kisasi kama hiko. Masahaba kusikia maneno kama haya wakagutushwa na wakainamisha vichwa vao chini, na huku wakibubujikwa na machozi mpaka mwisho wakawa ni wenye kulia kiasi ya kwamba mpaka msikiti ukawa ni wenye kunguruma kwa sababu ya vilio vao, na huku wakifikiria masahaba hawa katika akili zao ya kuwa je, ni nani ambaye ataweza kusubutu kusimama kudai kisasi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye hakuwahi kudhulumu mtu, mtume ambaye ni rahmatan lilalamin kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Na huruma yake si kwa wanadamu tu, bali mpaka kwa wanyama, mpaka hata kwa aljamadat, vitu ambavyo havina roho zilipata rehma na sikitiko la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi leo asimame mtu hapa aweze kudai kisasi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lakini la kushangaza ni kuwa muda huo huo mara akasimama bwana mmoja kwa jina akiitwa Ukasha, na huku akimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana ya Rasulallah, mimi ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu na kisasi na wewe. Masahaba wote wakakatiliza vilio, na huku akimtizama ni mtu gani huyu ambaye ameweza kusubutu na kusimama na kudai kisasi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume naye akimwangalia amuona ni Ukasha. Mtume amwambia Ukasha, ni wewe Ukasha? Si ni mimi nilimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie wewe ni katika wale watu 70,000 ambao wataingizwa katika janna bighairi hisab, pasina hisabu yoyote. Leo umesimama wataka kutoa kisasi kwangu mimi, ni kisasi gani hicho? Ukasha bin Mihsan akamwambia, ikisha kuwa Ikisha kwa umesema ya kwamba yoyote ambaye ana kisasi na wewe asimame alipize, basi na mimi piteni, haina neno, haina neno, piteni, haina neno, okay. Ikisha kuwa umesema ya Rasulullah ya kwa yoyote ambaye ana kisasi na wewe asimame alipize, basi na mimi nimesimama kulipiza kisasi kwa vile kuwa nina kisasi na wewe ya Rasulullah. Nakumbuka katika baadhi ya vita ulikuwa umeshikilia fimbo yako katika kulinganisha line, ukapita katika laini yangu na mimi nilikuwa nimekaa vibaya, na ukapiga tumbo langu na fimbo yako kama ile, na ukaumiza tumbo langu. Kwa hivyo leo nimesimama kulipiza kisasi kama hicho. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatumana ile fimbo ambayo aliyokuwa akienda nayo kwenye vita. Fimbo imeletwa. Sayyiduna Ali bin Abi Talib asimama amwambia Mtume, ya Rasulullah, fiya alqisas, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, muache anipige mimi fimbo badala yako wewe. Fiya alqisas. Mtume amwambia la, alqisasu fiya ana, kisasi yafaa nilipizwe mimi, mimi ndiye ambaye nilipiga tumbo lake. Alfadlu bin al-Abbas na yeye asimama kwa upande wake amwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, fiya alqisas, kisasi juu yangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia alqisasu fiya ana, kisasi juu yangu mimi, mimi ndiye ambaye nilipiga tumbo lake. Ukasha amepanda juu ya mimbar na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko juu ya mimbar. Ukasha ameshikilia fimbo na masahaba wote wamepigwa na mgutuko, hali ya kuwa wanamwangalia Ukasha vipi ataweza kumpiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukasha amenyanyua fimbo yake anaipeleka kulia na kushoto ili kupiga ngozi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mara aonekana ameibwaga fimbo chini na huku amepiga magoti na kulishikilia tumbo la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huku akawa ameekelea lips zake, ameekelea mdomo wake kwenye tumbo la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa yuwalibusu tumbo la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbe ni mahaba ya kumpenda Mtume. Yote haya kuyafanya ni kwa ajili ya kutaka kuthubutisha mahaba kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amuuliza, amwambie, hebu niambie, ma hamalaka ala hadha, ni kitu gani ambacho kimekupelekea wewe mpaka ukalifanya jambo kama hili? Ukasha amwambia, tumeona ya kwamba wewe hivi sasa unatuaga, wakati wowote utaondoka na utaenda kukutana na Mola wako. Kwa hivyo nimependa mimi utakapokuwa umeondoka, iwe ngozi ya mwisho mwisho ambayo umeweza kugusana nayo iwe ni ngozi yangu mimi ya Rasulullah. Ndugu zangu Waislamu, tumesoma kitu gani katika kisa kama hiki? Darsa ni nyingi ambazo zapatikana katika kisa kama hiki, lakini moja katika darsa kubwa ambayo kwamba tumeipata katika kisa kama hiki ni kuona ni namna gani maswahaba walivyokuwa wakimpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi tumetakiwa pia mimi na wewe mtazamaji tuwe ni wenye kujenga mahaba ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tusisahau ya kwamba mahaba kamili ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuthubutika kuwa kweli sisi tunampenda Mtume ni mimi na wewe tushirikiane katika kuyafanya yale mazuri yote ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutaka tuyafanye.
Lakini pia tusisahau kuepuka yale maovu ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitutahadharisha tusiyakurubie, tusiyafanye. Tutakapo kufanya hivyo, basi bila shaka tutakuwa tumeweza kuthubutisha mahaba kamili ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Mwenyezi Mungu asema, waambie hao, ikiwa kweli wanipenda mimi Mwenyezi Mungu, basi wakufuate wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mahaba kamili ya sisi kumpenda Mwenyezi Mungu ni kuyafuata yake yeye, na mahaba kamili ya kumpenda mtume ni kuyafuata ya mtume. Lakini pia katika darsa kubwa nyingine ambayo tumeipata hapa ni kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametaka kutuonesha sisi ni namna gani dhulma ilivyokuwa mbaya, kiasi ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye hajawahi kudhulumu, hajawahi kupiga, hajawahi kusengenya, hajawahi kutukana, hajawahi kupora mali ya watu, hajawahi kumwaga damu ya mtu, hajawahi kufanya dhulma ya kiaina yoyote, lakini pamoja na yote hayo akasimama mbele ya umma na kuuthubutishia umma ya kuwa ikiwa yoyote yuko yule ambaye aona kwa mimi nimemdhulumu, niko tayari kuregesha haki yake. Hii ni kutuonesha sisi ubaya wa dhulma, ya kuwa asije mtu akatoka katika dunia hii hali ya kuwa ana madhalim, hali ya kuwa amesengenya mtu, hali ya kuwa amemwaga damu ya mtu, amepora gari la mtu, amepora ardhi ya mtu, amepora mali ya watu. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa atuonesha uovu wa dhulma. Kwa hivyo ni mimi na wewe tutahadhari, kula kutahadhari, tusije tukadhulumu. Na wakati wowote ukiona umedhulumu, basi kuwa mwepesi wa kwenda kwa yule ambaye ulimdhulumu na uweze kuregesha haki yake. Ikiwa ni mali yake uiregeshe, ni gari yake uiregeshe, ni ardhi yake uiregeshe, ni kiwanja chake ukiregeshe. Ikiwa umemtukana, umevunja ardhi yake, umemsingizia, uende ukamuombe msamaha, la sivyo utakwenda kuyalipa yote hayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uelewe ya kwamba kesho siku ya Kiyama hakuna pesa ambayo kwamba utaweza kuitumia kwa ajili ya kulipa haki ya mtu, bali amali zako zile mzuri chache ambazo umezitenda, ambazo kwamba watarajia zikuingize katika janna kwa rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndizo zitakazo kuchukuliwa na kupewa yule ambaye ulimdhulumu. Na ikiwa huna amali mzuri, madhambi yake yule ambaye ulimdhulumu yatachukuliwa upewe wewe na uende katika nar. Kwa hivyo hii ndio hatari ya kudhulumu, ndio hatari ya mtu ambaye akata roho na bado hajaregesha magari ya watu, bado hajaregesha ardhi ya watu, bado hajaregesha kiwanja cha watu, bado hujaregesha yale madhalim au vile vitu ambavyo wewe ulizidhulumu. Hatari yake ni hiyo. Kwa haya machache, ndugu zangu Waislamu, nimependa katika siku hii ya leo kutahadharisha tu kuhusu dhulma, ingawa kuna mambo mengi ya kuzungumziwa kuhusu dhulma. Kuna visa vingi ambavyo vapitika katika ardhi hii, katika mitaa yetu, katika miji yetu, tena hususan ya Kiislamu, ambayo imewafanya watu wawe ni wenye kupoteza maisha na wengine kuporomokewa na wengine familia zao kuporomoka kwa sababu ya hizi dhulma. Lakini insha Allah, wal hadithi baqiya, tutakuja kuendeleza au kuzungumzia yalifungamana na haya ya dhulma katika kipindi kitakachofuata. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, tusisahau kujenga mahaba baina yetu sisi na Mtume kupitia amali salihati na kupitia kuacha mambo maovu yale ambayo Mwenyezi Mungu hayataki na Mtume. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.